Tamthilia. Habari yako kaka?
Salama salama, habari za Arusha?
Safi, kwema kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Wewe umekuwa mtu bora sana kwenye uandishi na zamani ulikuwa unaandika sana movie. Siku hizi kwenye tamthilia, shida ni nini?
Well, hakuna shida. Uandishi ni uandishi tu ule ule. Ni kwenye shida hasa inakuwa ni hadithi inatakiwa iwe ina muunganiko wa hadi visa vitatu, vinne, vitano ama vitatu, lakini tukisema movie ni kisa kimoja kinachokwenda kama mto. Ukiandika tamthilia kunakuwa kuna matawi, lakini filamu ya kawaida ambayo ni movie inakuwa ni kama ni sinema inapanda inashuka kama mto. Yeah.
Tunaandika tamthilia kwa sababu tunahitaji pesa nyingi au tunaandika tamthilia kwa sababu soko la sasa hivi digital linataka liende hivyo?
Well, ni si digital au vinginevyo, ni kwamba sasa hivi hitaji kubwa ni tamthilia kutokana na soko lilivyo. Soko la sasa hivi linahitaji sana tamthilia kwa kuwa kuuza DVDs kidogo ni kazi, na hata kuweka movie nzima kwenye simu ni ngumu sana kuwa na saa 1.5 au saa 1, na kile kilema kilichotiwa Tanzania kwamba sinema ina part 1 na part 2 inakuwa ni hard, inakuwa ni ngumu sana kuangalia kwenye simu, na hata tamthilia watu hawaangalii kwenye simu, labda ni season na season. Kwa hivyo kwa kuwa soko letu kubwa liko katika television station, ndio maana unakuta tumebobea sana katika tamthilia.
Soko la movie Tanzania ni kubwa sana, wasanii wana ushirikiano. Pale Kenya tuliwapita katikati, lakini wamejaribu kupenya, kupenetrate wao ki international. Hapa kwetu kwa nini tunashindwa kwenda kimataifa?
Well, it's a matter of budget. Filamu ni budget. Huna budget, huna filamu. Huna budget, huna tamthilia. Kwa hiyo hata hizo ulizoziona za hata hapa Tanzania zilizopata mileage kubwa, kwa mfano Siri za Mtungi, project kama zile za Kenya zilizokwenda mbali sana, ukiangalia bajeti yao ni zaidi ya milioni 200, 100 na sisi za kwetu unakuta milioni 15, so you can't compete. Ingawa kwa uwezo wa kuigiza unaona vijana wetu wamefanya vizuri zaidi.
Single Mtambalike anazeeka sasa, utashi unapungua, ikifika stage atashindwa kabisa kuendelea na movie. Nani unayemuona mrithi wako?
Well, hakuna mrithi wa mtu kwenye talent, hakuna. Alikuwa Pele, aliendelea kuwa Pele. Wamekuja wakina Maradona, wamekuja wakina nani, Messi, Ronaldo, alikuwepo Muhammad Ali, wamekwenda wakina Tyson, lakini huwezi kupata mrithi. Hicho kitu hakuna, msidanganye.
Kwa kumalizia malizia, tuje kwenye hili jambo la leo. Huu mkutano mkubwa mmeufanya. Hivi mlishawahi kufanya mkutano kama huu before?
Well, no, hatukuwahi kufanya hivi.
Kwa nini?
Tuwapongeze tu viongozi wetu taifa, kwa sababu huu ni uongozi mpya. Kila kiongozi anayekuja ana maono. Sasa maono ya mwenyekiti wetu Chiki Mchoma, ambaye Salum Mchoma, ambaye AKA yake ni Chiki, ndio haya sasa mnayoona, kutuunganisha kwa pamoja na kufuata maelekezo ya nchi yetu yanavyotaka. Vijana tuungane pamoja, tukiungana pamoja waigizaji, itakuwa rahisi kusaidiwa au kuzisemea kwa pamoja kero zetu. Kama hapo muona wizara ipo, kwa hiyo rais yupo hapa, umeona. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata ile mileage kwa sababu tuko pamoja na tunafanya kitu kwa umoja.
Kwa kumalizia, wewe ni mkongwe, unawashauri nini wasanii wanaokuja saizi, waigizaji chipukizi, wanakuja wana moto mkubwa, wanaona kaka zao wanafanya vizuri, unawashauri nini?
Well, ni discipline tu, kuipenda kazi yao, kuwa na adabu na kazi yao. Wakiwa hivyo watafanya mazoezi sana, hawatabweteka, watakuwa na adabu kwa wanaowahudumia ambao ni nyinyi watazamaji na kadhalika. Ukifanya hivyo basi utajua na kiu ya kufika pale, lazima nifike pale.
Asante sana kaka.
Asante.